Hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning, ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe. Maana wakati wote anawatesa, maana amebeba redio ameuza, maana amebeba hiki ameuza, maana unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright na baba. Yote inafanana na baba, ili usitumie nafasi ya kuikataa. Amen. Lakini turudi, Biblia inasema mimi na nyumba yangu. Maana yake mpaka watoto wetu wameharibika. Wakati mwingine na sisi wazazi tunachangia. Hebu niambie, baba wanakuuliza unaenda ibada, unasema siendi. Mtoto naye para anaitikia anasema hata mimi nabaki na baba. Alafu litoto hili linakuja na kuwa na tabia mbaya, alishangaa. Ndio maana jambo la pili katika yale ambayo mambo ni ya muhimu sana, ukisoma Waibrania 10 mstari ule wa 25, Waibrania 10 mstari wa 20 ngapi? Anasema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini anasema tusiache kukusanyika? Maana yake tusiache ibada. Lakini kuna watu wavivu wa ibada, hawataki kwenda kanisa, hawataki. Alafu unategemea familia yako iwe na amani, watoto wako watulie, watoto wako wawe na adabu, watoto wako wawe na heshima. Wataitoa wapi? Unajua, unapowaleta watoto kanisani wanakutana na injili kama hizi za kina Mgogo, zinawanyoosha. Unarudi nyumbani wamenyooka. Unajua kuna watoto wewe huwezi kuongea nao, washakuzoea. Huwezi kuongea nao, huwezi kuwakemea, huwezi. Ukiniletea mimi na watwanga nyundo, wanakaa sawa. Wanarudi nyumbani wako sawa. Wanarudi nyumbani wanasema, hey, kumbe kama hatuendi kanisa ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama hatuabudu ni nyoka kwenye familia. Kumbe kama nini ni watu hatari kwenye familia. Wewe huwezi kuambia watoto wako nyie ni nyoka. Mimi ndio nitakusemea kwa niaba kwamba mitoto isiyokwenda kanisa umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokosho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokosho, kwa sababu yuko na nyoka. Wakati wote anaweza kaingia akasearch, anaweza kaingia akachukua vitu. Yaani unakuta yani ni funguo mkononi, funguo mkononi. Unajiuliza, baba, funguo ya nini na uko nyumbani? Anasema haina shida. Haina shida. Mama, naomba funguo. Baba, funguo nini? Nataka kuingia. Usiache. Hapana. Sema hivi unategemea hiyo familia wako na furaha hapo kweli? Ndio maana duniani kila mtu analia na matatizo yake. Asiye na watoto analia Mungu ampe watoto. Aliye na watoto anamuuliza Mungu, kama ulijua watoto ndio hawa, kwa nini usingefunga tumbo langu kuliko kunipa mateso haya? Hii ndio dunia. Unajua wengine bado hamjapata watoto wasumbufu. Wengine bado mko na watoto tudogo, tuko darasa la ngapi, unasema we, watoto, watoto baraka, watoto, watoto. Subiri hiyo mitoto baraka ikue. Imalize shule ya msingi, imalize sekondari, alafu iferi, iwepo nyumbani. Ndio utakapobadilisha neno baraka litakuja baraa. Ndio maana nikiona vijana namna hii nasikia furaha moyoni. Nasikia vijana, shikeni Yesu. Shikeni Yesu ili watu wazazi wenu wasije wakafa.
Wasije wakafa kwa pressure. Shikeni Yesu vijana, msimwache. Msiache kanisa. Yaani kanisa ndio protect, yani ndio ulinzi wenu. Wako vijana wenzenu kule wamekula mabangi, wamekula manini, wameshindikana, mpaka wazazi wamekatia tamaa. Hata na hesabu anasema na watoto 6. Alafu mke wake anamkumbusha, mweke na yule wa 7. Baba anasema ya yupo na mwingine huyu ambaye hawawezi kumuita kwenye vikao vya familia, hawezi kumhusisha chochote. Lakini yeye ni mtoto wao. Ibada. Jambo la pili, ibada. Usiache. Yaani kosa ibada kwa sababu kuna shida maalum. Kuna wale ambao mnafanya kazi shift imeangukia Jumapili. Kwa sababu kwenda kazini pia ni kumtumikia Mungu. Wale watu nao watumikia ni huduma. Ndio maana kuna mtu mmoja nilimuita mtumishi, akasema hapana, mimi sio mtumishi, mimi nafanya kazi serikalini. Nikamwambia unafanya kazi serikalini kuua watu? Hapana. Kufanya nini? Kutibu. Sasa kama unafanya kazi ya kutibu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Maadamu unawahudumia kwa uaminifu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kazi yoyote unayoifanya unatumika. Amen. Yaani usifikiri utumishi ni hapa madhabahuni. Hata ukiwa hospitali ni mtumishi wa Mungu, unahudumia watoto wake. Ukiwa mwanajeshi ni mtumishi, unahudumia watoto wake. Kazi yoyote Mungu anaibariki. Amen. Kwa hiyo uwe umekosa kanisa kwa sababu ulikuwa ofisini, na hata ukiwa kule moyo wako na unasema jamani, jamani. Asubuhi siku ya ibada unatafuta sababu. Unaamuka unasema sijui niende, sijui nikaone wagonjwa. Huo moyo wa kuona wagonjwa umesubiri Jumapili tu. Alafu mambo yanaharibika, unaanza kuita, Mungu nisaidie, Baba. La tatu tumalize. Jambo la